Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Ninaamini ni wakati mwingine mzuri kabisa.
I believe this is another wonderful time again.
Tunakutana tena hapa hapa kupitia Mvua za Baraka Online TV.
We are meeting here again through Showers of Blessings Online TV.
Naamini kupitia kituo hichi pamoja na mambo mengi
And I believe through this station, together with all other many things which we have.
tulionayo, tuna vipindi vya shuhuda,
We have sessions of testimonies.
tuna vipindi vya kukutana na waimbaji,
We have sessions of meeting with singers,
tuna vipindi vya kukutana na watumishi wa Mungu mbalimbali,
sessions of meeting with various servants of God.
lakini pia tuna kipindi kizuri cha neno la Mungu
But we also have another very good session of God's Word, whose purpose is to make your life be more better, to make your life to have a standard.
ambacho kusudi lake ni kuyafanya maisha yako kuwa bora zaidi, kuyafanya maisha yako kuwa na kiwango, yasibaki mahali yalipo.
Your life shouldn't remain the way it is.
Mungu akukuleta ubaki mahali pale ulipo.
God did not bring you to remain where you are.
Ndio maana ulizaliwa, ulipozaliwa ulisubiri kwa miezi 4
That's why you are born. When you were born, you waited for 4 months or 5 months, you started sitting.
au miezi 5 ukaanza kukaa. Baada ya muda tena ukatambaa, baada ya muda ukasimama, baada ya muda ukatembea.
After some months, you started crawling. After some, you started standing. After some time, started walking.
Na ndicho Mungu anachokitaka, maisha yako yasibaki kwenye kukaa tu,
And that's what God wants. Your life should not remain in that level of just sitting down or just crawling or just standing.
au yasibaki kwenye kutambaa tu, au yasibaki kwenye kusimama tu. Mungu anataka maisha yako yaende kwenye kutembea.
God wants your life to get to the step of you walking.
Anataka ufanikiwe, uyafurahie maisha haya mema yote ambayo Mungu ametupatia,
God wants you to prosper, to enjoy life. All the good things God has given us.
sio kwa ajili ya watu fulani, ni kwa ajili yetu pia.
It's not just for some people. It's for us also.
Basi nataka niseme naye ujumbe mfupi sana.
Now, I want to share a message to you which is very brief.
Mtu aliyefanikiwa
I want to talk about a person that succeeded in all reigns.
katika awamu zote. Mtu aliyefanikiwa
A person that prospered in all seasons.
katika awamu zote. Tunapozungumza katika nchi ya Tanzania,
When we talk about the nation of Tanzania,
tupo katika serikali ya awamu ya 5.
we are in a city of the fifth reign of a government.
Kwa hiyo tunapokuwa katika awamu ya 5,
So when we're in the fifth reign of a government, it means we had the first one, had the second one, we had the third one, we had the fourth one, now we have the fifth one.
ina maana tulikuwa na awamu ya kwanza, tulikuwa na awamu ya pili, tulikuwa na awamu ya tatu, tulikuwa na awamu ya 4, na sasa tuna awamu ya 5. Na Mungu anakusudia
And God has intended to prosper your life through all these various reigns.
kuyafanikisha maisha yako katika awamu hizi zote. Na nitakuonyesha mfano wa mtu ambaye alifanikiwa katika awamu za wafalme wote
And I will show you an example of a person who prospered in all seasons of various kings in his life.
katika maisha yake. Na mtu huyo sio mwingine, anaitwa Daniel.
And this person is no other than, is called Daniel.
Unajua Daniel aliishi katika kipindi kirefu sana
You know Daniel? Is a person who lived in a longer season.
cha mfalme wa kwanza alikuwa anaitwa Nebukadreza.
Of the first king was called Nebuchadnezzar.
Alifanikiwa maisha yake.
He prospered in his life.
Nebukadreza alipokufa, akaja mwanaye anaitwa Belshaza.
And when Nebuchadnezzar died, the son came, who's called Belshazzar.
Daniel akafanikiwa.
Daniel prospered again.
Baada ya Belshaza akaja Dario.
After Belshazzar, and then Darius came.
Daniel akafanikiwa.
Daniel still prospered.
Ikaendelea hivyo.
And it went on like that.
Nisikilize siku ya leo ya kwamba Mungu anataka ufanikiwe, hata kama ukuwepo awamu ya kwanza
Listen to me today, that God wants you to prosper. Even if you are not there in the first reign or in the second reign, but you are there in the third reign, fourth reign, and now the fifth one.
au kuwepo awamu ya pili, lakini umekuwepo awamu ya tatu, awamu ya 4, sasa awamu ya 5, Mungu anataka ufanikiwe.
God wants you to prosper.
Biblia inasema mahali pale katika Danieli sura ya 6, nasoma mstari ule wa 28.
The Bible says there, Daniel chapter 6, reading verse 28.
Danieli sura ya 6 mstari wa 28.
Daniel chapter 6, verse 28.
Biblia inasema mahali pale, Danieli 6:28, basi
The Bible says there, Daniel chapter 6, verse 28. So this Daniel
Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
prospered in the reign of Darius and in the reign of Cyrus the Persian.
Haijalishi kwamba nani yupo, haijalishi kwamba nani anakaa, kinachojalisha ni kwamba Mungu anakwenda kukufanikisha.
It matters less who is in charge. It matters less who is there. All what matters is that God will make you to prosper.
Unajua tunaishi katika ulimwengu ambao malalamiko ni mengi mno, lakini jaribu kuwaza, mtu huyu Daniel aliishi wakati wa Koreshi
You know, we live in a world that is, there are so many complaints. But try to think of it. This Daniel, he lived in the reign of Cyrus.
akafanikiwa, akaishi wakati wa Dario
He prospered. He lived in the reign of Darius, prospered.
akafanikiwa, akaishi wakati wa Belshaza mwana wa Nebukadreza akafanikiwa, na akaishi katika muda Wa Nebukadreza, mfalme wa Babeli, akafanikiwa.
Lived also in the reign of Belshazzar, the son of Nebuchadnezzar. He still prospered. And he lived In the days of Nebuchadnezzar, the king of Babylon, he prospered.
Nisikilize siku ya leo, zipo kanuni za kufanikiwa katika kila utawala, katika kila ufalme, katika kila wakati, na ukawa na maisha yaliyofanikiwa.
Listen to me today. There are principles that will make you to prosper in every reign, in every kingdom, in every season, and you can have a life that is prosperous.
Nitakusomea kidogo katika kipindi cha Nebukadreza, sura ya pili ya Daniel, sura ya pili ya Daniel, mstari ule wa 7, samahani, mstari wa 47 na mstari wa 48.
I'll read a few things for you. In the time of Nebuchadnezzar, chapter 2 of Daniel, chapter 2 of Daniel, verse 7, verse 47 and 48.
Mfalme akajibu akamwambia Daniel, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri.
The king answered unto Daniel and said, Of a truth it is that your God is a God of gods and the Lord of kings and the revealer of secrets.
Kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii.
Seeing thou couldest reveal this secret.
Basi mfalme akamtukuza Daniel, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli, na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli.
Then the king made Daniel a great man and gave him many great gifts, made him ruler over the whole province of Babylon and chief of the governors over all the wise men of Babylon.
Huo ni wakati wa Nebukadreza.
That's the time of Nebuchadnezzar.
Biblia inasema Danieli akafanywa kuwa mkuu, hatimaye Nebukadreza akafa.
The Bible says Daniel was made great, and eventually Nebuchadnezzar died.
Akaja mwanaye anaitwa Belshaza, na pamoja na huyo mwanaye ni kama alimsahau kidogo Danieli.
And then the son came, who is called Belshazzar. And together with the son, it's like he had forgotten about Daniel a little, but there came a challenge.
Kukatokea changamoto, akaitwa tena Daniel.
Daniel was called upon.
Ukisoma katika sura ya 5
If you read chapter 5, from verse 9 up to 29, you will see there, Daniel again is being promoted in the reign of Belshazzar.
kuanzia mstari ule wa 9 hadi mstari wa 29, utaona mahali pale Danieli pia akiinuliwa katika utawala wa Belshaza. Baadaye akaja Dario katika sura ya 6, naye pia akamuinua.
And there came Darius in chapter 6. And again he's still elevated.
Akaja Koreshi.
And then Cyrus came.
Sasa siri ni nini?
Now, what is the secret?
Kwa nini Danieli alifanikiwa katika awamu hizi zote 4 kwenye maisha yake mpaka akatoka duniani?
Why is it Daniel? Why is it that Daniel prospered in all these reigns, four of them in his life, till he left this world?
Jambo la kwanza, alikuwa na moyo safi.
The first thing, he had a pure heart.
Hakumchukia mfalme yoyote, hakuwa na uchungu, iwe Nebukadreza, iwe Belshaza, iwe Dario, iwe Koreshi.
He did not hate any of the kings. He did not have bitterness about Nebuchadnezzar, about Belshazzar, about Darius or Cyrus.
Wakristo wengi leo wanajikuta nafikia mahali hawaoni baraka, kwa sababu katika maisha yao wana lawama nyingi juu ya viongozi wao kuliko sifa, kuliko shukurani.
Many Christians today, they find themselves coming to the point they don't see blessings because in their lives they have so many complaints about their leaders, and like praise, and like thanksgiving.
Wana uchungu mwingi kuliko furaha nao.
They have so much bitterness and like joy.
Nataka nikwambie, ukiwa na roho ya namna hiyo hautafanikiwa kama umpendi bosi wako, umpendi mwajiri wako, umpendi kiongozi wako, aidha wa wilaya au wa mkoa au wa taifa, usitarajie ya kwamba utafanikiwa.
Want to tell you, if you have that kind of a spirit, you will not prosper. If you don't love your superior, you don't love your employer, you don't love your leader, it may be a district or a region or a national, you shouldn't expect that you prosper.
Lazima moyo wako uwe safi, ukubali matoleo ya Mungu.
Your heart must be clean. You accept the provisions of God.
Watawala tulionao kwa mujibu wa maandiko hawajiweki wenyewe.
With the leaders we have in accordance with the scriptures, they don't put themselves there.
Ndio maana kuna watu wamefanya jitihada nyingi kupata nafasi za utawala hawakuzipata, na wengine hawakufanya kazi kubwa lakini wamepata.
And that's why the people who have done so many efforts to get, leadership positions, they didn't get them. And some have not even done quite a lot, but they've gotten those positions.
Kwa hiyo nataka nikwambie, jambo la kwanza, uwe na moyo safi kwa bosi wako, moyo safi kwa mtawala wako, moyo safi kwa kiongozi wako.
So I want to tell you, the first thing, have a clean heart toward your boss, a clean heart toward your ruler, a clean heart toward your leader.
Ukiwa na moyo huo, nataka nikwambie utafanikiwa.
If you have that heart, want to tell you, you prosper.
Nasema utafanikiwa.
I'm saying you prosper.
Sio hilo tu, jambo la pili, uwe na moyo wa kweli.
Not only that, the second thing, you should have a true heart.
Uwe na moyo wa kweli, usiwe na unafiki unafiki, usiwe na hila juu ya bosi wako.
Have a sincere heart. Shouldn't have hypocrisy. Shouldn't have deception about your superior.
Unajua hila zina mwisho wake.
Deception has an end.
Ipo siku watagundua kwamba umejaa hila, umejaa ujanja ujanja, na watakutimua.
It will come to the time they will discover that you are full of deception, you are full of crooks, and they will throw you away.
Uwe na moyo wa kweli.
You should have a sincere heart.
Unyenyekevu wako mbele ya bosi wako, unyenyekevu wako mbele ya kiongozi wako, uwe ndio huo wa kweli.
Have your humility before your superior, your humility before your leader. That should be true and sincere.
Hata ukiwa kwenye chumba cha ndani,
Even when you are in your secret room, even if you are in a secluded room, show humility.
hata ukiwa kwenye chumba cha peke yako, onyesha unyenyekevu wako. Ndio maana Suleiman anasema usiongee neno la kinyume, usiongee neno la kinyume juu ya kiongozi au mfalme, wasije wakapita ndege wakachukua hayo maneno na kuyapeleka.
That's what Solomon says. Shouldn't say any contrary word. Shouldn't speak any word that is against your leader or a king, so that birds should not pass by and Get those words and take them to the king.
Sisi wote tunajua haya yalizungumzwa miaka mingi, lakini katika siku za leo unasikia sauti za watu zimedukuliwa.
All of us know. These were spoken so many years ago, but in our days today, you hear voices of people have been, snatched.
Iko na anachosema Suleiman, uwe na moyo wa kweli juu ya bosi wako, uwe na moyo wa kweli juu ya mwajiri wako, usimseme kwa pembeni.
And that's what Solomon is saying, that you should have a sincere heart about your superiors. Have a sincere heart about your employer. You shouldn't speak against them.
Ndege anaweza akashika maneno wakampelekea, na atakaposikia akakuondoa nafasi yako.
Birds can carry those words and take them to him. And when he hears, and he can take you out of your position.
Kwa hiyo jambo la pili, uwe na moyo wa kweli.
So the second thing, should have a pure heart.
Jambo la tatu, uwe na utii wa kweli.
The third one, should have true obedience.
Biblia inasema tuzitii mamlaka, hata zile mamlaka zilizopo zimeweka na Mungu.
The Bible says we should obey authorities. Even the authorities that are in there, they have been put there by God.
Uwe mtu unatii mamlaka, hata kama ni mamlaka ya chini, mamlaka ya serikali za mitaa, mamlaka mbalimbali, unapaswa kuzitii.
Should be a person that obeys authority. Even if it is a lower kind of authority about the local leaders, various authorities, you should obey them.
Utakapotii mamlaka, utaona matokeo katika maisha yako.
When you obey authority, you will see the results in your life.
Kumbuka nimetaja habari za Daniel, mtu ambaye alifanikiwa katika awamu zote.
Remember, I've mentioned about Daniel, a person who prospered in all realms.
Jambo la kwanza, uwe na moyo safi.
The first thing, have a clean heart.
Jambo la pili, uwe na moyo wa kweli.
The second thing, have a true heart.
Jambo la tatu, uwe na utii kwa mamlaka.
Third thing,
Nataka nikwambie, utafanikiwa maisha yako mpaka utakapotoka duniani.
obey authorities. I want to tell you, you will prosper all your life to the end as you live this world.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Tutakutana siku nyingine kutoka kituo hiki cha Mvua za Baraka.
We'll meet next time again from this very channel, Showers of Blessings.
Kumbuka ambaye nilikuwa nasema naye wakati huu ni Bishop Gaudence Pius Miungo pamoja na mtafsiri wangu Eugene Mwale.
Remember, I was speaking to you, Bishop Gaudence Miungo, together with my translator, Eugene Mwale.
Mungu akubariki wakati mwingine, ukafanikiwe hata kwenye awamu hii, ukafanikiwe hata kwenye awamu ijayo, ukafanikiwe hata ile nyingine.
God bless you. We'll meet next time. May you prosper, even in this reign. May you prosper, even in the reigns to come. May you prosper, even in the other.
Inawezekana.
It is possible.
Nataka niombe kwa ajili yako.
I want to pray for you.
Mungu, nasema asante kwa neno lako.
God, I'm saying thank you for your way.
Tunaishi katika awamu mbalimbali.
We are living in various realms.
Jambo moja ninaloomba siku ya leo ni mafanikio ya kikazi, ya kibiashara, ya kihuduma katika kila awamu kwa utukufu wa jina lako.
One thing that I'm praying for today is the prosperity or in jobs, business, ministry, in every realm, to the glory of your name.
Ninakupa sifa na utukufu na heshima, kwa sababu ninajua tutaendelea kufurahia matoleo ya Mungu katika kila awamu.
I give you praise and glory and honor because I know that I will keep rejoicing the provisions of God in every realm.
Tupe moyo safi, tupe moyo wa kweli, tupe moyo wa utii.
Give us a clean heart. Give us a true heart. Give us an obedient heart.
Hivyo ndivyo tutakavyofanikiwa.
This is how we are going to prosper.
Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
In Jesus' name, we are prayed and believing. Amen.
Mungu akubariki.
God bless you.
Kumbuka kusubscribe Mvua za Baraka Online TV.
Remember to subscribe, Showers of Blessings Online TV.
Wakati mwingine, God bless you.
Next time.